Meli TV Updates.
Ulivyosema kuna system. Kuna system hii ikivurugika, nyingine haiwezi kufanya kazi sawa sawa. Sasa
Naam, ni kikao cha wafanyakazi tawi la Mwanza na meneja rasilimali watu na utawala kampuni ya huduma za meli Bi Flora Malima akijitambulisha, lakini pia kuwasikiliza na kuwakumbusha taratibu zingatiwa za kiutumishi.
Tuendelee kushirikiana kufanya kazi kama nilivyosema, hii ni system, kila mmoja anamtegemea mwenzake, yaani kila mmoja ana umuhimu wake regardless kwenye hierarchy ni mdogo kiasi gani. Mimi pale nikifika ofisini nikakuta kuna chupa zimetupwa tupwa, makaratasi yamechanachana, yamezagaa, maanake hiyo siku kwangu haitaanza vizuri, si ndio? Haitaanza vizuri kwa sababu kuna mtu anafanya usafi hakutimiza wajibu wake. Kwa hiyo kumbe nitagundua kumbe mfanya usafi naye ni wa muhimu sana. Leo hakufanya usafi, mimi nimeanza siku vibaya. Inawezekana haugundui umuhimu wake kwa sababu kila siku unafika pamesafishwa, ugundue kwamba kuna mtu amefanya kazi. Hivyo hivyo na wengine. Kwa hiyo kila mtu ana umuhimu wake kwenye taasisi, haijalishi ni mdogo kiasi gani. Kwa hiyo tufanye kazi kwa kushirikiana, tukitambua kwamba kila mmoja ana umuhimu na anaisaidia taasisi kuperform shughuli zake. Na la mwisho kabisa ni swala la nidhamu, la muhimu sana. Nakumbusha, najua mnafahamu, ila nawakumbusha kwamba tufanye kazi kwa nidhamu tunapokuwa kazini, tuheshimiane, mkubwa kwa mdogo, mdogo amheshimu mkubwa, mkubwa amheshimu mdogo, kwa sababu ya ile dhana niliyosema kwamba kila mtu kwanza ni muhimu kwenye taasisi kulingana na majukumu yake, lakini pia sisi ni familia.
Awali wafanyakazi katika tawi hilo walipata nafasi ya kuomba mambo machache waliohisi yanapaswa kutekelezwa.
Swala upungufu wa wafanyakazi hususan katika maengineers na maofficers, lakini katika wafanyakazi tuliopo pia kuna ambao wana sifa hizo na tumesoma na tumesubmit vyeti kwenye ofisi ya HR. Kwa hiyo hili nao liangaliwe.
Ukileta sheria za utumishi, kuna malipo ya kibaharia ambayo ni haki ya baharia alipwe. Mfano kama mileage, utakosaje kumlipa baharia mileage? Kila siku analala ziwani, anahangaikia kile chombo. Ulivyosema kuna system. Kuna system hii ikivurugika, nyingine haiwezi kufanya kazi sawa sawa. Sasa baharia na madai yake yanayostahili kabisa kulipwa.
Na mwisho anawakumbusha wafanyakazi kuzingatia haya. Naam, umechukua nafasi yako ya kukutana na wafanyakazi na nimekusikia ukizungumza kwamba ulikuwa Kigoma na umezungumza na wafanyakazi wa Kigoma. Nini hasa msukumo wa hili?
Lengo hasa ilikuwa kwanza kujitambulisha kwa wafanyakazi wenzangu, lakini la pili ilikuwa kuwakumbusha namna ya kuenenda wakati tunatekeleza majukumu yetu kama watumishi wa umma, lakini la tatu ilikuwa kuwasikiliza na wenyewe nini wanataka kushare na mimi kama mgeni katika kampuni, ili baada ya hapo tujue tunakwenda vipi katika kusaidiana kufanya kazi kama watumishi wa umma. Kwanza kabisa ni kufanya kazi kwa nidhamu kama watumishi wa umma, lakini la pili kufanya kazi kwa upendo kama timu moja, kama familia, lakini la tatu ni kuheshimiana na kuthaminiana katika kazi bila kujali cheo cha mtu au nafasi yake ni kubwa au ndogo kiasi gani katika kampuni.
Hiki ni kikao cha pili baada ya kikao cha kwanza kukutana na wafanyakazi katika tawi la Kigoma. Hii ni Meli TV.
Meli TV Updates.